Kwa hiyo ninachokihitaji kwa sasa, ratiba za kazi ziwe katika mpangilio mzuri, kwa sababu nikitoka kazini lazima niripoti nyumba ndogo, alafu ndio nirudi nyumbani kwa mke wangu ambaye nimemuoa kimakosa. Kwangu mimi naona nimemuoa kimakosa tu. Yes. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo unapaswa kuipokea kwa sasa.
Hivi dokta, unakisikia kitu ambacho unakiongea eh? Kwa sasa nina nyumba mbili. Yule mwanamke nilimuoa kwa bahati mbaya. Serious? Yaani imefikia hatua una skip kazi kwa sababu ya kimada? Dokta,
Kwa dokta, unataka nisiishi? Unataka nisiaishi maisha yangu, hmm? Niishi maisha ya wagonjwa humu ndani?
hayo sio maisha yako dokta, sio maisha yako. Una shida gani Dokta Njenje?
Ah, okay. Sasa labda nikuambie kitu kimoja. Kuwa na nyumba mbili nimefanya ustaarabu mkubwa sana. Kumwacha Sabla kuishi katika ile nyumba nimefanya ustaarabu mkubwa sana. Maana yake kuna watu na waheshimu, ukiwepo wewe. Kukosa hivyo dokta, Sabla angeondoka pale ndani mapema sana, alafu Zabina angetake place. Yes, shika huo ujumbe, ratiba zisomeke hospitali, sio sindano mimi sijui nini nini. Ukifika muda nipewe ruksa niende kwa Zabina mama. Yes, yeah.
Dokta, wewe sio bure dokta.
Ni kweli mimi na wewe tuna matatizo. Vipi wewe na watu wangu wa karibu? Dokta, unataka uniambie haujui hiki alichokuambia kina madhara gani? Eh? Haujui madhara ya PID? Tuseme huyu hajui madhara yake. Hata wewe dokta ambaye unajua nini maana ya PID na umekaa umetulia, mtoto watu akiwa anateketea.
Ni kweli alikuja na aliniambia kwamba ana tatizo la kiafya, lakini alisema ajipange kwanza ili apate pesa alafu aje hospitali.
Dokta, unajali kitu kuliko utu? Au kwa sababu ni watu wangu mimi? Ingekuwa watu wako, tuseme sasa mimi ndo ningekuwa na huo, usingepambana na mimi? Au mdogo wako angekuja anakuambia na PID, ungekuwa hivi ambapo ulivyomfanyia huyu? Nisikilize dokta, huyu ni mdogo wake na Samira. Samira ni dada yangu mimi. Samira hajawahi kutofautisha kati ya mimi na Zabina. Basi ndivyo na wewe navyotaka uwe hivyo hivyo kwa watu wangu mimi wa maana. Sikukuuliza siku ile?
Ah, sawa. Kwa kuwa umemleta hospitali basi nitamtibia. Zabina, ingia ofisi ya daktari.
Sio utamtibia, ukamtibie sasa hivi. Usijali kipenzi, uko mikono salama, utapona. Na matatizo mimi na wewe, ila sio wewe na familia yangu.
Sawa, nadhani umeshaniambia, nimekuelewa. Hayo malumbano yako hayana faida yoyote. Kumbuka hapa tuko ofisini, usinidhalilishe kama hivi. Nenda nyumbani.
Familia yako ipo gizani, upendo wote unazama gizani. Mke wako amepoteza thamani.
Mfahamu vizuri Dr. Njenje?
Ah, Twizi, nisimfahamu Dr. Njenje bwana. Wewe na Dr. Njenje mlivyo kama mapacha, yaani alipo upo, upo alipo.
Safi. Sasa nahitaji nikupe kazi, na kazi yangu kama utaifanya vizuri itakulipa pesa nzuri sana.
Ni kazi gani?
Usio na wasiwasi, ni kazi ya kawaida tu, ni kumfuatilia hatua kwa hatua kwamba anapokuwa anatoka kazini huwa anaelekea wapi, ni nyumba gani huwa anakwenda hasa kabla ya kufika kwake.
Kaka, hii kazi ya kumfuatilia mtu ni mbaya sana. Amekukosea nini na kwa nini unanituma mimi nimfuatilie?
Hakuna ubaya wowote, usiwe na wasiwasi. Hakuna kitu kibaya ambacho kinaweza kutokea, lakini nataka tu kufahamu Njenje huwa anaenda kwenye nyumba gani, na kama utaifanya hiyo kazi vizuri, nikafuatilia nikamkuta kuwa huwa anaenda hapa, nitahakikisha nakupa pesa nzuri sana.
Ah, sawa. Kuhusu hilo ondoa shaka, na kwa vile umeniahidi utanipa chochote kitu, mimi nani sasa nianze kukataa?
Basi tashukuru sana, tasubiria majibu yako.
Usijali kuhusu hili, nitafanya kama ulivyoniambia.
Una hatari sana wewe. Ehe, imekuwaje wewe na mke mwenzio mpaka kufika hapa asubuhi?
Kipenzi, hata mimi sielewi. Mkeo kaja nyumbani asubuhi asubuhi, amejaa hasira, anataka kujua ile siku nyumbani kwako tuliongea nini baada ya kukutoa nje.
Na wewe ukamwambia nini?
Ndo nikamwambia naumwa, kabidi anichukue ndo kanileta hapa kwako.
Mimi nakupenda sana Zabina. Unajua kwa sababu gani nakupenda? Hata kwenye maisha ya kawaida eh? Sio tu mjanja wa mapenzi, yaani wewe ni mjanja hata kwenye maisha ya kawaida eh? Hichi ulichokifanya kimenithibitishia kwamba wewe unafaa kuwa na mimi kabisa eh? Kwa pale mwenyewe anaona umeingia huko unapata tiba, si ndio?
Eh, amenileta kunitibia kwa dokta wangu.
Ah, basi nitakutibu. Una maneno maneno sana mpenzi wangu. Ah, Zabina wewe kweli.
Nilikumisi. Mm.
Ah, hata mimi pia nilikumisi yani, usingekuja ninahisi ningetoroka kabisa kazini nikufuate. Eh? Sasa umekuja wakati mwafaka, sawa. Itabidi unisubirie mpaka muda fulani hivi ili tuweze kutoka. Ninaona leo sina muda mwingi wa kukaa ofisini, kazi zimepungua sana eh? Basi jua alafu
Kweli. Fake chance, fake chance. Ni ushindi wa muda uliobebwa na uchawi.
Kijana, habari?
Salama mkuu.
Nilikuwa nakutafuta sana. Bila shaka kuna siku nilikuona pale nyumbani kwangu.
Ndio, uko sahihi.
Unajua sisi ni vijana wa kiume, kwa hiyo natamani sana kujua ni kitu gani kilikuleta pale nyumbani kwangu.
Unajua siku ile nilikuwa nimetoka katika mizunguko yangu fulani, kwa hiyo nilipofika mitaa ile nikabanwa na haja sana, na ukizingatia nyumba yako ndio ilikuwa karibu jirani, nikaomba kujistiri pale.
Sawa, lakini nakuuliza hivi ukiwa na sababu za msingi sana. Kwa hiyo nakuomba kama kuna kitu chochote ambacho kiko kinyume na hili unalonieleza, fanya bidii uniambie mapema kabla sijagundua mwenyewe.
Hamna tatizo mkuu, kwani kuna shida au kuna tatizo lilitokea labda baada ya mimi kuja pale au kuna kitu kilipotea labda?
Yangu ni hayo tu, yazingatie.
Kwambie, bado nyumbani utakuja.
Nimekuja na
Wenyewe ni wa Mbeya. Ni wa Mbeya.
kweli.
Ni wa Mbeya eh. Basi jifanya msiri kutaniona wewe umefanya. Kuku wewe na kwenu na shida kwenu
Wewe kichwa na kuuliza.
Shoga yangu vipi kwa
Yaani mwanamke mzima alafu hakuna kaba. Mwanamke wenzio anakuwa na uvumilivu. Yaani kuna
Yaani Wewe mtili leo unasikiliza kunifanye. Una mazi sana na kwenu. Wangu wa kaka bana kwa kwenu. Wangu wa kaka tu.
Jamani, jamani, jamani. Dada, ongea na mdogo wako, kazidi tabia ya umbea. Yaani jambo akiambiwa tu analibeba kama lilivyo. Kama katuni
Nini watoto aishi mpaka aisha. Shukuru Mungu dadako katokea. Sasa tutakutana. Ama zako ama zetu. Dada tuondoke.
Njoo nipige.
Wanashukuru Mungu.
Nenda kwa chafu kuoga kiko Kwa nzuri za bana hamna.
Tu ama zako ama Kama kawaida. Na nakuja kwa baadaye.
Wenzenu wanagombania maendeleo huko na viwanja, nyie mko kutwa kugombania umbea hapa.
Dada, tuachane na hayo, yameshapita. Kwanza mbona uko hivyo vipi?
Mume, mume, mume wangu, mume, mume, mume wangu, maumivu ya mapenzi yanauchoma moyo. Mume wangu, nipe tabasamu na
Mbona uko hivyo dada yangu, shida nini?
Mume wangu.
Mume wako amefanya nini?
Mume wangu.
Ah, mdogo wangu huyo.
Eh, vipi dada?
Poa, mambo?
Poa.
Mzima?
Ah, mimi mzima. Lakini nikwambie kitu kimoja dadangu. Wewe mzuri, mrembo, lakini unakosa kwenda mjini. Najua utakuwa kwa nini nimekwambia maneno hayo. Kuna wenzio wazuri, warembo, lakini uchawi moto.
Mdogo wangu, kwani unamuongelea nani?
Nimeongelea nani mchana wote huu? Tatizo lako wewe au bega kwa bega na mimi hapa. Sasa mimi ndo taarifa zote ninazo mkononi. Yaani mimi natasha bodo mjukuu wa Bikwega. Ujumbe wote ninao hapa. Mimi ndo mtaa mzima taarifa zote ninazo. Kwa hiyo ukitaka taarifa nitafute kwa muda wako.
Wewe kama una ubuyu niambie tu, unanizungusha zungusha kitu gani?
Nikwambiaje? Mimi ndo Chabodo, mjukuu wa Bikwega. Ukitaka ujumbe nitafute kwa muda wako, sababu mimi nina uwezo kuona macho ya mbele mpaka kisogoni.
Kisogoni tena.
Unabwata? Ngoja niondoke. Baadaye nitafuta nitakwambia nyewe wanawake hamna maana sana.
Chabo. Chabo. Basi tufanye, mimi nitakutafuta mdogo wangu.
Poa poa.
Huu ubuyu lazima nitaupata. Yaani huu ubuyu haunipiti.
Kuna siku nimemuona Da Samira akiongea na mume wangu, lakini wao hawakuniona. Lakini mpaka ninavyokuambia hivi leo, Da Samira hajawahi kuniambia chochote alichoongea na mume wangu. Kingine, Zabina amewahi kuja nyumbani eti anaomba aende akazungumze na mume wangu nje. Hivyo vitu vinanichanganya sana yani. Ndio maana leo nimeenda mkuku mkuku. Yaani ungeniona mdogo wangu nilivyomchukua huyo Zabina kwa hasira. Nafika kuongea naye, kumbe binti wa watu anaumwa tu. Yaani sijui Da Samira atanichukuliaje.
Ungepata kesi ndugu yangu. Ila kwa mimi ninavyomjua Da Samira na Zabina, tumeishi kama ndugu, hawezi kutembea na shemeji. Hicho kitu nakataa. Je, ulishawahi kumuuliza Da Samira?
Hapana.
Sasa kwa nini umekaa nalo kimya? Unamuogopa? Ushauri wangu tu kama mdogo wako, mfate ukamuulize, sawa? Akuelezee. Na kingine inabidi tufanye uchunguzi. Kama shemeji ana mwanamke mwingine, ndugu yangu, tujue tunaanzia wapi. Shoga tutaenda kumtimbia, tutamfanyia shengesha. Mimi sijapoa. Usiwe mpole hivyo ndugu yangu, yaani umepoa kama maji kwenye mtungi. Uje mume wako yule sio hawala. Changamka. Na siku ambayo anakwenda Samira, nataka tuende wote. Sijui umenielewa ndugu yangu? Yaani uchunguzi ufanyike kuanzia muda huu ninavyoongea. Kama huwezi niachie mimi, nitalifanyia kazi. Sawa dada?
Ndoa yangu dada, naona kabisa ndoa yangu kuelekea kufika mwisho. Kwa sasa simuelewi mume wangu kabisa yani.
Tena nilikuwa nataka nije huko huko kwako tuongee. Yaani mume wako ameniuzi sana, yaani hajawahi kuniuzi kama alivyoniuzi leo hii, na nilikuwa namuona mtu wa maana sana, lakini kwa hicho alichokifanya kiukweli amenikosea sana.
Dada, nisamehe mimi, najua kabisa mume wangu amekujibu vibaya, lakini sasa hivi mume wangu anamjibu vibaya kila mtu, sijui hata amepatwa na nini. Kwa hivyo nakuomba sana dadangu, wala hata usimchukie.
Sio kunijibu vibaya tu, amenivunjia heshima, amenidhalilisha. Yaani hilo jambo sijui hata nianzie wapi, sijui hata nianzie wapi kulisema hilo jambo, maana najisikia vibaya sana.
Nimeona kila kitu dadangu, lakini bado nitaendelea tu kusema naomba unisamehe mimi kwa kukutuma, maana nisingekutuma haya yote yasingetokea dadangu.
Sawa, lakini kuwa makini sana na mume wako. Inawezekana ni chatu aliyejificha katika ngozi ya kondoo.
Kivipi dada?
Siwezi kueleza kwa sasa kwa kile nilichokisikia kwake, ila ipo siku nitasema.
Nisamehe mimi dadangu, najua mume wangu hayuko sawa.
Usijali, mimi sina shida na wewe, kwani najua tunaishi vizuri sana.
Mm. Unajua najisikia amani sana nikiwa karibu yako. Najisikia mtu ambaye kama mtu mwenye bahati hivi. Unajua kuna wakati ninatamani hata kutoroka kazini ili nije hapa eh? Kiukweli uwepo wako katika maisha yangu ni miujiza tu kwa Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana mimi kuwa na wewe.
Hata mi bebi wangu najisikia fahari sana kuwa na wewe wakati huu.
Asante sana baby. Eh?
Baby, mi nimekumisi, nahitaji penzi lako.
Mm, mhm. Ah, subiri kidogo baby, si ndo kwanza nimefika. Unajua nikwambia kitu kimoja, acha kidogo tupumzike, tupige stori, tusimuliane. Unajua hiki unachokifanya hapo, unafanya kitu kikubwa sana kichwani kwangu. Ah, mhm. Vipi tena?
Nipo sawa baby.
Si usijali. Ah, baada ya muda fulani tutaendelea. Hata ukitaka nilale hapa mpaka asubuhi, mi ni wako tu eh. Okay. Unataka kula nini leo?
Wewe ndo ungesema unahitaji nikupikie nini au nikuandalie nini kipenzi changu.
Basi tutatoka, tutakwenda kula leo, hakuna kupika, sawa?
Mapenzi si kila yanayoonekana ni ya kweli. Walikuwa marafiki wa karibu sana, wakishirikiana furaha na shida za maisha. Siri zote walizifungua bila hofu moyoni, bila kujua mmoja alikuwa na tamaa moyoni. Akamwona mume wa shoga yake kwa tamaa, akasahau urafiki wa miaka na miaka. Akamtuma mdogo wake kufuata njia ya giza. Limbwata likatumika kuvunja